Ni siku nyingine ambayo tunakutana kama wadau wa sekta ya habari ili kuweza kutoa taarifa kadhaa zinazoendelea kuhusiana na maandalizi ya onesho kubwa kabisa la Swahili International Tourism Expo. Kwa hiyo tulitangaza kwamba tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa 10 kwamba kutakuwa na onesho kubwa kabisa la Swahili International Tourism Expo ambalo kwa kifupi linaitwa S!TE 2024. Onesho hili litafanyika katika kumbi wa mikutano wa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam, likiwa na lengo la kuimarisha network ya wafanyabiashara walio katika sekta ya utalii. Tayari tumeendelea kupokea booking na confirmation za wadau mbalimbali wanaokuja kushiriki katika onesho hili. Mpaka hivi ninavyoongea na nyinyi waandishi wa habari ni kwamba zaidi ya maombi 145 za wadau kutoka katika nchi 33 duniani wamethibitisha ushiriki wao katika onyesho la Swahili International Tourism Expo. Hawa ni wadau wa ndani na kuna wadau wa nje. Kwa nchi zaidi ya 33 duniani zimethibitisha ushiriki wao. Tunatoa wito kama bodi ya utalii ya kwamba Mheshimiwa Rais alifanya kazi kubwa ya kutuzindulia filamu ya The Royal Tour iliyoifungua Tanzania na fursa nyingi za utalii na uwekezaji katika sekta mbalimbali za utalii. Kazi yetu ni moja tu, kutekeleza na kuendeleza pale ambapo Mheshimiwa Rais amepaanzisha. Kauli mbiu ya S!TE mwaka huu wa 2024 ni kwamba tembelea Tanzania kwa uwekezaji endelevu na utalii usiomithirika. Yaani hili halina mfano kwa sababu ndio onesho kubwa kabisa la utalii hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki. Lakini pia tutakuwa na ziara za mafunzo. Tunaamini ya kwamba utalii huu sio tu wa kuongelea kwenye vyombo vya habari. Tunahitaji wadau mbalimbali waweze kuexperience. Na tumeandaa maeneo 6 ambayo mwaka huu tutawapeleka wadau mbalimbali waweze kuyashuhudia. Focus yetu kwa mwaka huu ni ukanda wa kusini, ukanda wa magharibi na Zanzibar. Kwa tuwaombe sana wadau mbalimbali walioko katika sekta ya utalii. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnaoifanya ya kuweza kututangazia onesho hili, lakini pia tutoe wito kwa wadhamini. Kwa hiyo karibuni sana wadhamini, tunaendelea kuwafata mmoja baada ya mwingine, yawepo mabenki, kampuni mbalimbali za simu, taasisi zingine binafsi, lakini pia mashirika ya umma ambayo yana uwezo wa kifedha, tunayakaribisha yaweze kuonyesha namna ambavyo wanasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii huu. Kwa hiyo karibuni sana Mlimani City tarehe 11 hadi 13 mwezi wa 10 ili tuweze kuleta mapinduzi katika sekta ya utalii hapa nchini Tanzania.
S!TE 2024, Waitewaje255.